Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. ARISTOTE ni moja kati ya miongoni pia mwa watu ambao wameweza kualikwa kwenda Ikulu kupata futari ya pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan. Na hapa tu amekuja na kusema kwamba amepost ule mwaliko wake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo furaha kwa kukaribisha Bwana ndugu ARISTOTE katika iftari itakayofanyika siku ya Jumanne tarehe 12 Machi 2024 kuanzia saa 11 na nusu jioni Ikulu Dar es Salaam. Tafadhali njoo na kadi hii. ARISTOTE ameposti alafu nakuja na kusema kwamba leo Ikulu, hebu sema space. Leo Ikulu, hebu sema space. Au hapa anasema kwamba nani aliandaa hizi barua? Nani aliandaa hizi barua? Yakaja kusema kwamba shida yangu mimi ni kwa nini machawa wanaonesha hii mialiko? BABALEVO, Mwijaku wote wameonesha. Hii itasababisha hili taifa litafunwe na uchawa kwa vizazi vijavyo, wakifikiri ni jambo la maana. Kiukweli hili ni janga kuliko ukimwi ndugu zangu. Yakaja akasema kwamba tatizo la maadili. Yakaja akasema pia kwamba umefunga ARISTOTE, ARISTOTE umefunga. Yakaja akasema labda afunge kamba za viatu. Yakaja akasema pia kwamba usisahau kitambulisho cha taifa ARISTOTE. Kwa sasa kwamba Makakala sijui huwa anasubiria mpaka Mkunda atoe angalizo, hata Madeleka anajitahidi kumkumbusha wajibu wake, lakini wapi. Nashukuru nawe umeliona hilo. By the way, si tu ARISTOTE bali pia BABALEVO na yeye pia ameweza kupewa mwaliko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo furaha kukukaribisha Bwana Krito, hii ni Kritos, wameandika Kritons lakini aga ni Kriton sijui Chipando ka BABALEVO katika futari itakayofanyika siku ya Jumanne tarehe 12 Machi 2024 kuanzia saa 11 na nusu jioni Ikulu Dar es Salaam. Njoo na kadi hii. Alafu akasema futali BABALEVO. Sasa huyo akaja akasema futali, akacheka akasema Ikulu, tukutane Ikulu. Yakasema pia kwamba tuliosoma biology, mbona kama jina lake lina sound kama kiungo fulani cha mwanamke. Huyu akaja akasema pia kwamba jina litukome. Huyu akaja akasema pia kwamba hicho ni nini tena jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hatimaye nimepata namba ya Ikulu. Kwa sababu kwamba piga halafu usiwe na sababu ya msingi uone shughuli yake. Kwanza anapokea brigedia. Yakaja sema pia kwamba hii issue ya kufuturisha inabidi mashehe na maostazi wakuu waingilie kati. Kumezuka na tabia kama hizi kualika watu maarufu ili wafutari tofauti na vile dini inavyotaka. Baada wakafanye hisani kwa mayatima, wajane, watu wasiojiweza na Waislamu wenzao. Lakini siku hizi mtu kabla ya kumalika shehe anaanza kumpa taarifa ya kufutari chawa. Anasema kwamba Allah tuepushe na hii tabia. Anasema kwamba iliyokithiri inshallah. By the way, kwa Mwijaku pia watu wameweza kumshambulia vile vile Mwijaku baada ya Mwijaku bwana kuwa amepost naye mwaliko kwamba kaalikwa Ikulu. Hivi Ikulu bado ni mahala patakatifu au ndo basi tena? Yakaja akasema hadi ARISTOTE mashalavu, hadi na ARISTOTE na mashalavu, so relax. Yakaja akasema mwaliko umempata mwalikwa, mashallah. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba na mabaya pia muyaseme. Yakasema pia kwamba pia sema na mabaya kama yatatokea au yanatokea, hakuna lililokamilika.
Yakaja akasema kumbe mwamba hilo nalo ndo jibu lako, kwamba hilo nalo ndo jina lako. Okay. Yakaja akasema pia kwamba hongera sana, mimi nasubiri kadi. Yakaja akasema kwamba ni mahala patakatifu au ndo basi tena. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Asa kwamba jamani, mbona kama sidhani kama imekaa vizuri kualika watu kama Mwijaku sehemu takatifu na yenye heshima kama Ikulu kula chakula. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema hongera sana brother, usisahau kuniombea mashina kufuma vitambaa vya masofa ka ofisi kangu kakue, mama hana baya. Hongera sana Mwijaku, Ikulu unafahamika. Hongera zako ziende. Hasa kwamba hata wilayani ufahamike, umzungumzie vibaya Mwijaku Segerea, utaiona Ikulu inamtambua Mwijaku, huna baya. Huyu ameandika madudu gani huyo? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba oh, mama hujamuona Doto Magari jamani. Yeye akaja akasema pia kwamba nikajua teuzi kwamba bwana tayari mama kashafanya yake, kumbe mwaliko wa chakula. Kwa sababu kwamba ni kitu kizuri kualikwa, lakini sio kualika watu kama hawa kwamba hali ya kuwa wahitaji kualikwa wapo wengi kama vile kina yatima, mafukara, wajane na maskini. Watu kama Mwijaku hawafai, wanaenda kufanya israfu ya chakula. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo. Huyo mwingine pia akaja akasema ni jambo zuri, Mama Samia hana baya, ukimchukia basi uwe na sababu zako binafsi, kwa sababu kwamba watu na majina yao. Yakaja akasema kwamba jamaa mshamba wewe, wewe ndo wa kwanza kuitwa Ikulu kwani?